Naitwa Cosmas Mwaitete, ni mkuu wa kitengo cha udhibiti wa taka ngumu. Kwa siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha wiki ya mazingira ambayo ilianza rasmi tarehe 1 na kilele chake ni tarehe 5 ambayo kitafanyika katika uwanja wa Mnazi Mmoja.
Maeneo yetu ni machafu, wafanyabiashara katika maeneo. Ukaguzi umefanyika baada ya usafi.
Kwa maana hiyo basi, katika mfululizo wa kazi ambazo tukozipanga kuanzia tarehe 1 tulianza kwa kufanya uzinduzi kule Vingunguti, jana tukaenda mashuleni kutoa elimu ya afya.
Ukibainika unaendelea kufanya biashara, maeneo yako ni chafu, basi tarehe 20 hapo
Leo tuko katika barabara ya Nyerere katika kuadhimisha siku au wiki ya mazingira. Tuko tumeanzia eneo la Mchicha ndio kwenda mpaka Vingunguti ndio kugeuka tena mpaka Mchicha, na tuhamasisha watu tunafanya usafi katika barabara hii ili kwenda kuhamasisha na watu wengine na wananchi wengine wachukue mfano huu, watuunge mkono, tushirikiane pamoja katika swala zima la usafi wa mazingira. Kila mfanyabiashara, kila mwananchi, kila eneo unaloishi hakikisha unalifanyia usafi. Kwa maana hiyo basi, tuna sheria ambayo inatutaka wananchi maeneo yote ambayo tunaishi na kufanyia biashara, sisi wenyewe ndio tuwe wasimamizi wa kufanya usafi maeneo hayo, tuwe wasimamizi kuwadhibiti wengine wasichafue maeneo hayo. Hivyo wafanyabiashara hao na wananchi wanaopita katika maeneo hayo, na hamasisha wahakikishe wanafanya usafi katika maeneo yao wanafanyia biashara, wawe walinzi wa maeneo yao ili watu wasichafue hovyo. Lakini pia kwa wapita waendao kwa miguu wasitupe taka hovyo, wahifadhi taka zao. Wataenda kwa maeneo ambayo yapo rasmi kwa ajili ya utupaji taka, basi wakatupe taka huko, la si kutupa taka hovyo barabarani, kwa sababu kila mtu akitupa taka kila eneo analopita, mji wetu utakuwa katika hali gani? Mji utakuwa katika hali mbaya. Kwa hiyo tumie nafasi hii kuhamasisha na kuwataka wananchi wote wahakikishe hawatupi taka hovyo na wanatunza mazingira yao yanakuwa safi. Kwa kuishi katika mazingira ambayo safi, tutaendelea kuboresha na kuimarisha afya zetu, kukwepa magonjwa ya milipuko ambayo tungeweza kuyapata kutokana na kuishi katika mazingira ambayo ni machafu. Lakini si hivyo tu, mji wetu unataka uonekane. Dar es Salaam ni Tanzania yenyewe ndiyo inatoa sura halisi ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa maana hiyo, mji ukiwa mchafu inatoa taswira kwa wageni wanaokuja kwamba mji wetu ni mchafu, wakati si kweli. Nani wa kufanya kazi? Sisi wananchi wenyewe ndio wenye jukumu la kulinda mazingira yetu. Sisi wenyewe ndio wenye jukumu la kusafisha mazingira yetu. Hapa sasa hivi kuna makampuni zaidi ya kampuni 6 ziko hapa, tunashirikiana nazo kuhakikisha kwamba tunafanya usafi katika maeneo haya, mji wetu unakuwa safi na barabara zetu zinakuwa safi.
Kwa majina naitwa Abedi Joachim Kisinini, ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Kandarasi Tanzania, kwa kifupi tunaita UWATANGUTA, lakini pia ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Mofolesi. Tupo hapa kwa ajili ya kuadhimisha wiki ya mazingira ambapo makampuni yamekutana tukishirikishwa na manispaa. Manispaa ndo wametushirikisha ili zoezi. Kwa tupo hapa kwa ajili ya kushiriki wiki ya mazingira. Mimi kama makamu mwenyekiti wa UWATANGUTA tumekushatoa maelekezo kwa makampuni mengine kuonesha ushiriki wa siku hii ya wiki ya mazingira katika maeneo mbalimbali. Hapo unaweza ukaona makampuni yapo zaidi ya makampuni 4 au 5, lakini kuna makampuni mengine hapo manispaa ya Kinondoni, Ubungo na Kigamboni na Temeke. Kwa hiyo tunashiriki kwa kadri ya uwezo wetu ambavyo inatupasa kufanya. Hata mikoa mingine watu mwitikio ni mkubwa. Ukienda Mwanza utakuta watu wanashiriki kwenye wiki ya mazingira, ukienda Mbeya, ukienda kwenye majiji makubwa, lakini hata Dodoma wapo kule watu wanashiriki. Tunaendelea kutoa support kwa serikali na tunashukuru kwa kushirikishwa pia. Yeah.